Katika maisha yake, na utanikumbuka kwa ajili ya huyu. Basi yule Hajiri akaungana na mzee Ibrahimu kutoka Misri kuja katika nchi ya Kanani. Huyu Hajiri alikuwa ni msichana mdogo, alikuwa hajaolewa. Alipofika katika nchi ya Kanani, Sara akamshawishi mzee Ibrahimu amwingilie Hajiri ili aweze kupata mtoto kwake. Msomaji upo?
Nipo.
Msomaji,
Ndio.
Mwanzo sura 16 mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Sarai mkewe Abraham
Naam. Basi Sarai mkewe Abrahamu
hakumzalia mwana,
hakumzalia mwana.
naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Naam. Aha.
Sarai akamwambia Abraham,
Sara akamwambiaje Abrahamu?
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu,
Basi sasa sawa, umwingilie mjakazi wangu.
labda nitapata uzao kwa yeye.
Sasa wewe, nataka nikuulize mtu wa kisawasawa, tangu lini mke wako akakufungisha, yani akawa na mamlaka ya kukufungishia ndoa? Tangu lini? Yaani tangu lini mke wako akakufungishia ndoa? Na kwa wanaume wanashangilia tu. Yaani akitokea mwanamke akamwambia mmewe, sasa baba watoto, unaonaje muoe yule msichana? Kwani wanaume wafikiri wanakataa? Wanashangilia, wanarukaruka. Wewe umekubali? Yaani nimekubali. Ndume zinashangilia. Sara akaingia kwa mzee Ibrahimu akamwambia, bwana mwingilie huyu mjakazi. Tena hamwambii muoe, mwingilie, labda nitapata mtoto kwake.
Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai.
Akachunguza akasema, mtoto mwenyewe mbichi namna hii, msichana kabisa huyu, mtoto wa Kiarabu huyu, unafanya mchezo nini? Ibrahimu akafanya nini? Akaingia. Ehe.
Fungu la tatu, Sarai mkewe Abraham akatwaa Hajiri Misri mjakazi wake.
Naam. Soma vizuri.
Sarai mkewe Abraham akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake.
Akafanyaje? Ehe.
Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe.
Ndio. Ndio. Awe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sara na Ibrahimu wakaongopeana pale kwamba huyu usiwe na wasiwasi, huyu naye ni mkeo, huyu naye ni mkeo. Tutaona mbele ya safari kweli alikuwa mke wake, kwa sababu ndoa haifungishwi na mwanamke. Yaani mke wako hana mamlaka ya kukufungishia ndoa nyingine. Mwenye mamlaka ya kufungisha ndoa na kuikubali ni Mungu wa mbinguni. Na Ibrahimu alipaswa tembee katika mstari wa Bwana. Ikafika mahali Sara akamwambia Ibrahimu, mwingilie Hajiri, naye akamwambia huyu naye mkeo. Mbele ya safari tutaona kweli alikuwa mke wake au sio mke wake. Hapo ndipo Ibrahimu akamwingilia huyu mjakazi, naye akapata ujauzito, akamzalia mtoto, akamwita Ishmaeli. Akamwita Ishmaeli. Sasa je, huyo Ishmaeli nini baadaye kilitokea? Baadaye safari ilienda, Mungu akamtokea tena mzee Ibrahimu akamwambia, kutoka kwa Sarai mkeo ndiko nitakakojipatia mtoto atakaye kurithi. Ibrahimu akasema, la, kwa nini tu usimwache Ishmaeli awe mbele zako? Akasema hapana. Msomaji, 17:21 kitabu cha Mwanzo.
Naam. Mwanzo 17:21 maandiko yanasema, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka.
Kitabu cha Mwanzo yanasemaje? Hebu anzia 20 kabisa.
20:17 Mwanzo inasema, na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia,
Ehe. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia. Twende.
nimembariki,
Naye huyo nimembariki, nitamzidisha, kama ni mali nitampa, Utajiri nitampa, watoto nitampa.
nitamzidisha.
Endelea.
Nami nitamwongeza sana sana,
Nami nitamwongeza sana sana,
atazaa masaidi 12.
atazaa watawala 12. Ehe.
Aya 21.
Naam.
Bali agano
Mungu anasema bali agano langu. Ninyi si ni Waswahili jamani? Mungu anaposema bali anamaanisha lakini. Lakini mbeba mikoba ya imani, kiongozi wa kidini atakayekurithi wewe, ambaye nimemchagua, mchungaji, askofu, siyo Ishmaeli. Yeye Ishmaeli atakuwa mshiriki wa kanisa, yeye Ishmaeli atakuwa mfuasi, lakini kiongozi atakuwa nani? Twende.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka,
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka. Ehe.
ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Kabla hata mtoto hajazaliwa, anamwambia Ibrahimu kwamba uzao, kwamba nitakayemweka kwenye mamlaka ya kuwa harifa, ya kuwa mtawala, ya kuwa mrithi wa ahadi za imani ni Sara, mtoto wake atakayezaliwa anayeitwa Isaka ndiye atakayekuwa kiongozi wa dini, na huyu ndiye itapaswa kufuatwa na watu wote, na Ishmaeli itampasa kumfuata na kumtii Isaka. Hayo ni maamuzi ya Mungu mwenyewe, sio maamuzi ya mwanadamu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa baada ya kuzaliwa Isaka, siku alipoachishwa kunyonya, kipi kilitokea? Tunakwenda sasa kutafuta, maana kule mwanzo tumeelezwa ya kwamba Sara akamwambia Ibrahimu, huyu ni mkeo. Je, ni kweli alikuwa mke wake? Msomaji,
Naam.
21:8 Mwanzo
Mwanzo 21 aya 8.
inasemaje?
Mtoto akakua,
Mtoto Isaka akakua,
akaachishwa kunyonya.
akaachishwa kunyonya.
Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya.
Sasa sisi huku hatuna utamaduni wa kufanya sherehe kwa watoto wetu wanapoacha kunyonya. So utakuta tu mama hapo kaweka plasta kwenye maziwa au kapakaza pilipili ili mtoto akinyonya pale pilipili zimuwashe, baadaye azoee hivyo aache kunyonya. Lakini kwa Ibrahimu ilikuwa ni sherehe, maana ilikuwa ni hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Maana ukiacha kunyonya maziwa ya mama hutakuja kuyarudia kuyanyonya tena. Naona ila ya ng'ombe kama kawaida. Wewe hata hapo ulipo saizi hapo, huo unataka maziwa. Jamani mimi nataka maziwa, jamani nataka ninywe maziwa. Tukasema basi haina shida, kuna mama ananyonyesha hapa, tukukamlie, utayanywa? Utakunywa maziwa? Unywe vipi? Hapana, kinyaa bwana, mbona utotoni uliyanywa? Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya kumtoa Isaka kwenye hali ambayo hatairudia tena. Ikafanyika sherehe, watu wakakaa wakala wakashangilia. Endelea msomaji.
Aya ya 9.
Naam.
Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka.
Anafanyeje? Ehe. Kwa hiyo Ishmaeli alikuwa anajua ya kwamba mimi ndiye mzaliwa wa kwanza wa nyumba ya mzee Ibrahimu, na wewe Isaka ni mtoto mdogo, mrithi ni mimi, sio wewe. Akawa anamfanyia dhihaka, lakini kwenye akili ya Sara alikuwa anajua mrithi ni nani, kwa sababu wakati Mungu katika ile sura ya 18 alipokuja kwa Ibrahimu, anazungumza na Ibrahimu kwamba mwakani muda kama huu Sara atakuwa na mtoto. Alisikia na akacheka. Ile ahadi alikuwa akifahamu kwamba mrithi ni nani? Ni Isaka. Ila mzee Ibrahimu hilo kichwani lilifutika, halikuwepo. Mama alilikamata, na akina mama huwa wanashika maagano hujapata kuona. Kumbuka hata Yesu alipokuwa amepotelea hekaluni, walipomtafuta siku tatu, walipomkuta hekaluni, wakaenda, mama yake akamuuliza, mwanangu, Mbona mimi na babako mmetutenda hivi? Yesu akamjibu akamwambia, hamkujua ya kwamba ilinipasa niwe katika nyumba ya baba yangu? Andiko linasema Sara Mariam akayaweka maneno hayo moyoni mwake. Sisi wanaume ni wepesi kwa sababu ya shughuli nyingi za dunia na nini na nini, tunasahau. Lakini akina mama huwa wanatunza maagano. Na huyu Sara alikuwa anajua kwamba nimezaa mtoto sasa, huyu ndiye atakayekuwa mrithi. Endelea msomaji.
Aya ya 10.
Ehe.
Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu,
Akamwambiaje Ibrahimu?
mfukuze mjakazi huyu mwanawe.
Aha. Kwenye 16 kule alisema akampa Ibrahimu awe nani? Mkewe. Tunafika kwenye 21:9 anasema Ibrahimu, nilikosea, huyu sio mke wako, huyu ni mjakazi. Akili Sara imefanyaje? Imemrudia. Ibrahimu bado alikuwa haamini kama Hajiri sio mke wake halali, alikuwa haamini. Ikaweje? Endelea.
Mfukuze mjakazi huyu na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Ehe. Endelea.
Aya ya 11.
Ehe.
Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu.
Ukatokea ugomvi mkubwa, vurugu kubwa, hatujui ilichukua siku ngapi, ilichukua masaa mangapi, lakini nyumba ikavurugika ya mzee Ibrahimu. Sara anasema fukuza huyu mjakazi, maana nimemwona pale, anasema yeye ndio mrithi wa hii nyumba. Wakati Ibrahimu unajua mrithi ni mtoto nitakaye mzaa mimi tumboni mwangu, huyu fukuza. Siwezi kumfukuza maana ndiye mzaliwa wangu wa kwanza. Kasema hapana, mzaliwa wako wa kwanza kwa ahadi ni ile toka tumboni mwangu, huyu fukuza. Ikawa ni vurugu, ikawa ni shida katika familia ya mzee Ibrahimu, mpaka Mungu wa mbinguni akaingilia kati. Endelea.
Biblia inasema Mungu akamwambia
Akamwambiaje?
Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako
Ehe. Mungu akaingilia kati, maana vurugu ilikuwa ni kubwa. Neno hili lisiwe wewe Ibrahimu, lisiwe baya machoni pako. Ehe.
kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako.
Sawa kabisa.
Kila kuambialo Sara sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Naam. Kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anathibitisha kwa mara ya pili. Mwanzo 17:21 amesema bali agano langu nitaliweka imara kwa Isaka. Hapa tena anasema bali uzao wako katika Isaka utafanyeje? Utaitwa. Ehe.
Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa,
Mungu naye hajawahi kutuambia kwenye Biblia kwamba Hajiri alikuwa ni mke halali wa nani? Wa Ibrahimu. Alibaki kuwa mjakazi, naye mwana wa mjakazi nitambariki. Endelea.
maana huyu naye ni uzao wako.
Na huyu naye ni mzao wako. Kwa hiyo tayari tumeshafahamu ya kwamba Mungu anatuonyesha kwenye maandiko ya kwamba kwa Isaka ndiko tunakoitwa wana wa Mungu. Kwa Isaka ndiko kimbilio letu. Kwa Isaka ndiko ambako tunakwenda kupata maagano ya Mungu, sio kwa Ishmaeli. Sio kwa Ishmaeli. Kwa mujibu wa Biblia. Labda tuiangalie na Qur'ani nayo inazungumza. Kwanza kabla ya Qur'ani, twende katika kitabu cha Kutoka 3
Kutoka sura ya 3
mstari wa 3 mpaka wa 6 inasemaje?
aya ya 3 hadi ya 6.
Ehe, inaitwa sura ya kijiti. Twende.
Musa akasema,
Musa akasemaje?
nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Sawa. Ehe.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Naam. Halafu akasemaje? Musa, Musa, mimi hapa.
Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Usikaribie hapa. Naam. Tupe habari.
Aya 6.
Naam.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako,
Akasemaje? Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka.
Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Maliza.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Ehe. Basi, kwa hiyo Mungu anajitambulisha kwenye Biblia takatifu kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hajawahi kusema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ishmaeli na Mungu wa Nebayothi. Hajawahi sema hivyo, haiwe kwenye Biblia iwe kwenye Qur'ani, hayo maandiko hayapo. Ila ukitaka kumjua Mungu wa kweli lazima mtambue kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, pia Mungu wa nani? Wa Yakobo. Huyo ndiyo Mungu wa kweli. Lakini kama utamfuata Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ishmaeli, Mungu wa Nebayothi, hapo rafiki yangu tu nikushauri, geuka kidogo nyuma ukamtazame Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, maana huyu ndiye Mungu wa kweli, ndiko kuliko alikoweka maagano yote ya ukombozi.
Amina.
Twende katika kitabu cha Qur'ani sasa tukathibitisha ya kwamba hayo Mungu aliyoyatamka ni kweli au ni mambo ya kujitungia. 29:27 Qur'ani inasemaje? Anasema katika aya ya 27 sura ya 29 inaitwa Al-Ankabut, yani sura ya kichuguu cha mchanga. Sura ya kichuguu cha mchanga aya ya 27 inasema, na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka. Kumbuka huyu anazungumzia pa Ibrahimu. Mwenyezi Mungu anasema na tulimjalia, tulimpa kumzaa Isaka. Anasema na tukambariki Isaka kumzaa Yakobo ambaye ni mjukuu wa Ibrahimu. Kwa maana hiyo Qur'ani nayo inasema Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, kama Biblia ilivyosema. Anakwenda mwisho anasema na tukauweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu. Yaani katika kitabu cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu ndani ya Qur'ani anasema uzao huo ndio uliopewa unabii na kupata kitabu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu hicho ndicho ambacho jana mtumishi wa Mungu alituambia, kitabu cha vitabu, yani Biblia. Biblia inasema Mungu ni wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Qur'ani nayo inasema ni kweli Mungu ni wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na katika uzao huo Qur'ani inasema tuliujalia kupata na unabii pamoja na nini? Na kitabu. Kwa hiyo jioni ya leo ni kusihi rafiki yangu, usihangaike kutafuta tawi la kukamata. Kamata tawi la Isaka, ng'ang'ania, maana huko ndiko Mungu aliko, ndiko wokovu uliko. Sasa mzee Ibrahimu baada ya kuwa Sara mkewe amefariki, alioa mwanamke mwingine aliyeitwa Ketura. Alioa mwanamke mwingine aliyeitwa Ketura. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 aya ya kwanza na ya pili, huyu Ketura alimzalia Ibrahimu watoto wanane. Alimzalia Zimrani, akamzalia Yokshani, akamzalia Medani, akamzalia Midiani, akamzalia Ishbaki na akamzalia Sua. Watoto sita waliozaliwa kwa mama aliyekuwa Ketura. Huyu mama Ketura huyu watoto wake ni sita. Kwa Hajiri mtoto mmoja, kwa Sara mtoto mmoja, jumla watoto wanane. Nini sasa kilitokea baada ya hapo, msomaji?
Naam.
Hebu twende Mwanzo sura ya 25 mstari wa 3.
Aya ya 3 Mwanzo 25 Biblia inasema, Yokshan akamzaa Sheba na Dedan, na wana wa Dedan walikuwa Waashuri na Waletushi.
Inasemaje? Aha. Naam. Hebu nenda mstari wa 5.
Aya ya 5. Ibrahim akampa Isaka yote aliyokuwa nayo,
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo,
lakini wana wa masuria aliokuwa nao
lakini wana wa Masuria wakiwepo wana wa Ishmaeli, wana wa Ketura na wana wa Hajiri, akawafanyeje?
Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanaye.
Halafu kwa hiyo Ibrahimu alichofanya, watoto wote wa wanawake wengine ambao sio uzao wa Sara akawaondoa kwenye nchi ile, maana mrithi pale ni Isaka. Kumbuka alimzaa Ishmaeli kwa Hajiri na aliwazaa watoto 6 kwa nani? Kwa Ketura. Sasa nini wito wa Mungu kwa hawa watoto wa Masuria? Msomaji, twende kitabu cha Isaya sura ya 60 aya ya 7.
Naam. Isaya 60
Aya ya 6 na ya 7.
fungu lile la 6 na la 7.
Neno la Mungu linasemaje?
Wingi wa ngamia utakufunika,
Wingi wa ngamia utakufunika,
ngamia vijana wa Midian na Efa,
ngamia vijana wa Midiani na Efa. Hawa Midiani na Efa ni watoto waliozaliwa kutoka kwa watoto wa Ketura, na ndio hawa waliotoka mashariki. Hebu maliza kwanza hilo andiko.
wote watakuja kutoka Sheba,
Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza fadhili za Bwana.
wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Aya 7.
Basi kwanza hawa watoto, huu nabii ulitimia wakati Yesu alipokuwa amezaliwa. Hawa watoto wa Ketura, akina Midiani, akina Efa, akina Sheba walikuja kutoka mashariki, na anasema wataleta dhahabu na uvumba ili kutangaza fadhili za Bwana. Ndio wale mamajusi waliotoka mashariki wakaja kumsujudia Yesu, walikuwa na hizo zawadi. Unabii ukatimia, maana walisema yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja ili tumsujudie. Tena haya maneno wanayatangaza kwa mfalme Herode. Unabii ukatimia. Baada ya hapo Herode akakasirika, akachukua wanajeshi akaenda kuua vitoto wakati Yesu amekimbilia Misri. Ndipo lile andiko likatimia lililokuwa likisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo makubwa, Raheli akiwalilia watoto wake wasipate kufarijiwa kwa kuwa hawako. Likawa limetimia. Sasa hawa ni watoto wa Ketura, wenyewe wanaleta sadaka, watakuwa wainjilisti, watangazaji wa habari, watu wa kupeleka habari, watu wa mikutano, watu wa kupeleka habari nyumba kwa nyumba na kutangaza fadhili za Bwana. Hawa ni watoto wa Ketura. Mungu hajawatupa, ameweka wakati tu maalum watakaokuja, wataitwa, watakuja tena na kusujudu mbele za Bwana kwa Isaka, yaani kwa maana katika ukoo aliozaliwa Yesu Kristo.
Umesikia? Nenda kwa mke wangu pale mwambie hivi, au mwenyewe
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Twende mstari wa 7.
nenda kwenye pikipiki langu pale.
Mstari wa 7.
Ile proof upepo ile kwenye
Mstari wa 7 unasemaje?
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako.
mfuko mbele hapa kuna simu yangu nimesahau.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako. Sasa twende pamoja hapa. Kedari ni mzaliwa wa pili wa Ishmaeli. Ishmaeli katika wale watoto 12 aliowazaa, mtoto wake wa kwanza ni Nebayoth, mtoto wa pili ni Kedari.
Sasa mwenyewe si ndio hiyo.
Hawa nao wanaitwa makundi yote ya Kedari. Ehe.
Anasema kondoo waume na kondoo waume wa Nebayoth watakutumikia,
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Twende.
watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali.
Watapanda hapa kwa kibali cha damu ya Yesu. Hapa watapanda, watakuwa wachungaji, watakuwa maaskofu, watakuwa mashemasi, watakuwa wazee wa kanisa kwa kibali. Unaposikia kibali, ina maana ni kwa sababu wamemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana sifiwe sana.
Amina.
Hao nao wanaitwa waje, watoto wa Ishmaeli wanaitwa mwisho. Wanaoitwa kwanza ni watoto wa Ketura, waje.
Wenyewe kazi yao ni kuwa wainjilisti, watangaza habari, lakini hawa watoto wa Ishmaeli wakija kanisani, wao wanakuja kuwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini wa hivyo? Msomaji wa Galatia sura ya 4 aya namba 26 hadi 29.
Naam. Wagalatia sura ile ya 4.
26 hadi 29.
Wagalatia 4:26 hadi 29.
Neno la Mungu linasemaje?
Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana.
Hebu soma 3:26 29.
Wagalatia 3:26.
3:29 inasemaje?
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Yesu.
Ehe.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Wote watakaobatizwa katika Kristo Yesu, hawa watakuwa na vibali vyote vya kumtumikia Kristo, maana wamemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo.
Twende.
28.
Naam.
Hapana Myahudi wala Myunani,
Yaani hapo hapana Msukuma, hapana Mngoni, hapana Mwarabu, hapana Mchina, hapana Myahudi wala Mgiriki. Twende.
hapana mtumwa wala huru,
Hakuna cha mtumwa wala aliye huru. Ehe.
hapana mtu mume wala mtu mke,
Hakuna mtume wala mtu mke.
maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Sisi wote tukimpokea Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tutakuwa kitu kimoja, hakuna ubaguzi. Leo kwa nini tuwe na njia mbili? Njia moja ya hakika ni kumpokea Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Endelea.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Ehe. Nalipenda hili neno. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa wazao wa Ibrahimu,
na warithi sawasawa na ahadi.
tena mnakuwa warithi sawa sawa na nini?
Na ahadi
Maana Mungu alisema, bali agano langu nitaweka imara kwa nani?
kwa Ibrahimu.
Kwa Isaka. Kwa maana hiyo tunapokuwa tumebatizwa, tumekuwa wa Kristo, tunakuwa tunairithi hiyo ahadi aliyoirithi nani?
Isaka.
Isaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunairithi sasa katika namna gani? Qur'ani sura ya 19 aya 21, anapokwenda kumaliza kipindi changu katika siku ya leo, wakati ambapo wanakwaya mnakuja kujipanga hapa ili mumkaribishe mtumishi wa Mungu, tumalize katika 19:21. Inaitwa Sura Maryam, yani sura ya binti wa Kiyahudi. Inasema 19:21, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu. Yaani haya mambo ya kuzaliwa Yesu bila ya wewe kuingiliwa na mwanaume sio shida, sio tatizo kwangu, sio gumu kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu. Qur'ani inasema Yesu ni muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu Kristo ni rehema, ni huruma ya Mungu, ni ukombozi kwa wanadamu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tusihangaike tena kuanzia leo kumkimbilia Ishmaeli. Ishmaeli mwenyewe anapaswa amkimbilie Yesu, amkamate, amwambie Bwana, mimi nimeokolewa kwa damu yako. Kwa hiyo mwamini Yesu ili upate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo matawi yale mawili, moja sasa tumelikata, yaani lile tawi moja lile tumelifyeka, limebaki hili la Yesu Kristo.
Moja.
Si mnanielewa nyinyi watu? Yaani si matawi yako mawili hivi kutoka kwa Ibrahimu, moja tumefyeka, halipo tena. Haya, kama tunaelewa tukutane hewani.
Amina.
Haleluya! Mambo yote kwa Yesu. Alimba mwanamuziki mmoja anasema kwa Yesu kuna utamu. Ndio hivyo hivyo, uje kwa Yesu upate kufanyeje? Kuokolewa. Basi ndugu zangu, ni wasihi jioni ya leo mtumishi hasa sasa wanakwaya siniwaita nyie wanakwaya mje hapa jioni ya leo, mtumishi wa Mungu atakaposimama na kufundisha somo lake kwa makini, lisikilize. Atakapotoa wito, wa kujitoa ili upate kuokolewa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, jitoe, maana njia ya kweli na ya uzima ni Yesu Kristo. Kwa sababu katika Yohana 14 aya 6 anasema Yesu, mimi ndiyo njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tusibabaike tena kwamba tuonyeshe njia tuonyeshe njia iliyonyoka. Njia hiyo iliyonyoka ipo, naye Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, katika jioni ya leo tulikuwa tena tukifunua mafundisho yako matakatifu kwa watu wako. Tumeona ya kwamba uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndio uzao unaotangazwa ndani ya Biblia na ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na umetuahidi ya kwamba huko kuna uzima na rehema na muujiza upo kule, na umetusihi sasa tumfuate Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tusaidie, tushike mkono hili jambo likaweze kutimika katika Kristo Yesu, naomba na kuamini, amina.
Amina.
Asalamu alaikum. Bwana wabariki sana, wa billahi tawfik.